Praise God. Najua kuna wakati huwa tunahitaji ushauri. Kuna jambo ambalo linatusumbua na tunatafuta mtu atushauri. Lakini deep down kuna kitu ambacho tunataka, lakini hatuna uhakika. Sasa tunasema wacha tutafute ushauri. Lakini tunapotafuta ushauri, ndio tunatafuta ushauri, lakini deep down kuna ushauri ambao tunataka. Sijui kama unanielewa. Karibu kwa storytime. Naitwa Douglas Omariba. Kuna wafalme wawili. Mfalme wa kwanza anaitwa Yehoshafati. Alafu kuna mfalme wa pili anaitwa Ahab ama Ahabu. Sasa hao wafalme, mtoto wa Yehoshafati alikuwa ameoa binti wa Ahab. Sasa walikuwa ni marafiki wa chanda na pete. Sasa wakati mmoja mfalme huyu Yehoshafati akaenda kumsalimia mwenzake Ahab. Kaenda akafika kule, of course yale makaribisho ya kifalme, ameketi pale, wanazungumza, wamekula, watoto wanaendeleaje, maisha yakoje kwenye ufalme wako na mambo mengine mengi eh? Si unaelewa wazee wawili wakikutana, mambo ya siasa, kunaendaje, nani anakusumbua kule. Sasa baada ya yote, Ahab ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli anamwambia Yehoshafati, and by the way, kuna kakitu hapa kadogo hivi, si tunaweza kusaidiana? Yehoshafati akamwambia, unajua sasa hivi mimi ni kama wewe tu, yani najua watoto wetu wameoana, sasa mimi na wewe hatuna tofauti. Farasi wangu ni kama wako, askari wangu ni kama wako, sema chenye unataka wewe, kwanza ni rafiki mzuri sana. Sasa mfalme Ahab akamwambia, kuna mahali ambapo nimeona kashamba fulani hivi, kuna mahali tunafaa kupiga tutoe hiyo place ilikuwa na watu ambao wanafahamika kama Washami, tuende tuwapige ile eneo, by the way ni letu, so tuende tukawapige tu, tukawatoe. Sasa Yehoshafati alikuwa ni mlokole, yani alikuwa ni mtu ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu. Akamwambia mfalme Ahabu, hamna tatizo kwenda tu, si tuende, lakini tufanye jambo moja. Na hili jambo ambalo Yehoshafati anasema nimelizungumzia hapa kwenye storytime mara kadhaa. Kabla haujafanya jambo lolote, uliza mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni gani. Yehoshafati akamwambia tuulize Mungu anataka aje. Ahabu akamwambia hamna tatizo. Akaambia wasaidizi, njoo nenda niitie wale manabii 400, yani hata wataki mmoja, 400. And by the way, wakati unataka ushauri unaendea watu wangapi? Tafakari, nitakwambia mbona nimekuuliza hivyo. Wale manabii wanakuja, mfalme Ahabu anawaambia, ameketi hapa kando ya Yehoshafati yuko. Ahabu anamwambia, sasa manabii wangu nataka kuenda kuwapiga Washami na nichukue lile eneo, mnaonaje? Wale manabii wanamwambia mfalme uishi milele. Si unajua zile sifa ambazo mtu ambaye anataka jambo fulani kutoka kwako, si mnajua zile sifa ambazo zinapeanwa? Wanamwambia mfalme uishi milele, uishi miaka nyingi. Hilo jambo by the way ni Mungu ameliweka ndani yako. Sasa wewe enda wale Washami actually utawapiga. Mfalme anageukia, huyo ni Ahab, anageukia Yehoshafat anamwambia, si umewasikia manabii 400 wote kwa kauli moja wamesema tuende. Yehoshafati akakaa hivi akaangalia wale watu akasema, hakuna mtu mmoja nabii wa Bwana mmoja ambaye anaweza tuambie mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kumaanisha kwamba Yehoshafati aliwaangalia wale watu akasema hapa kuna tatizo. And by the way, wacha nipause hapo nikuambie hivi, wakati unatembea katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kudanganywa sio rahisi. Mtu anaweza kudanganya, lakini utajua huyu ndio mko kanisani pamoja, mnatembea safari ya wokovu pamoja, anakuambia jambo, unakaa hivi, unaangalia, unasema mm, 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 mm. Hauwezi fanya hayo Kama hautembei safari hii pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Ukiruhusu shetani atembee pamoja nawe, kuna ujinga fulani ambao anaweka ndani yako, upumbavu hivi fulani ambao yani kabisa hata ukifanya jambo mbaya huoni kwamba ni mbaya. Alright, back to our story. Ahabu anamwambia Yehoshafati, kuna mtumishi mmoja anaitwa Mikaya, simpendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu is a prophet of doom, yaani kila wakati haniombei mazuri, yeye ananiambianga mabaya. Yehoshafati akasema ni sawa, mlete pia tumsikilize. Mfalme anatuma msaidizi wake, nenda kamlete Mikaya. Sasa yule msaidizi anamkuta Mikaya, anamwambia Mikaya, mfalme anakuita na anaenda kukuuliza ushauri, mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni gani katika jambo fulani. Sasa yule mtumwa ambaye anatumwa amlete, anampa ilani, anamwambia Mikaya, ye, tunakujua vizuri. Sasa fanya hivi, leo usilete ule ujinga ambao unakuwa nao. Wale 400 wamesema jambo, ukienda tafadhali sema kile wale 400 wanasema. Kwa maneno mengine anaambiwa nenda ukadanganye. Kumbuka huyu ni nabii wa Mungu, anafaa kusema kile ambacho Mungu amemwambia. Anaenda anafika mbele ya Ahabu, anamwambia Ahabu, wewe, nataka kwenda mahali fulani na hao watu kupigana, nichukue hili eneo. Mungu anasema nini? Ahabu anamwambia mfalme, uishi milele, nenda, Mungu atawatua mikononi mwako. Sasa funny enough, hicho ndio kitu ambacho Ahabu alitaka kusikia, lakini deep down anajua ukweli ni gani. Na hii ndio nilikuambia kwamba kuna vitu ambavyo tunajua ukweli lakini hatutaki kufanya ukweli, na tunatafuta watu si wale wa kutuambia ukweli, lakini wale watakubaliana na sisi, na bado tunawaomba ushauri. Kama unanielewa sema amina. Sasa Ahabu anamwangalia Mikaya, anamwambia Mikaya, mara ngapi nakuambia usinidanganye, niambie kitu ambacho Mwenyezi Mungu amesema. Mikaya anakumbuka, anyway, mi ni nabii wa Mungu. Sasa akamwambia mfalme Ahabu, sikiliza, huko usijaribu kwenda, kwa sababu nimeonyeshwa kuna nabii wa uongo ambaye ametumwa na kabisa ameweka ujinga fulani ndani yako, unataka kuenda kuvamia wale Washami, and by the way utauawa na wanajeshi wengine wengi watauawa. Hamwambii hivyo direct, anamwambia kupitia kwa kastori fulani anampea kutoka mbinguni. Ahabu anageukia Yehoshafati akamwambia, si nilikwambia huyu jamaa hanitakii mazuri? Yaani kila wakati yeye anaona kwamba mimi nitauawa bure sana. Akasema actually, kaambia askari wake, mchukue, nenda mfunge, chakula mpe cha shida, mtese hadi nirudi nikiwa salama. Sasa sikia Mikaya vile anamwambia kabisa, mfalme, ukirudi ukiwa salama, basi na ijulikane kwamba mimi ni nabii wa uongo. Mikaya anapelekwa gerezani, hawa wanatoka wanaenda. Long story short, Ahabu anauawa kule vitani. Neno la Mikaya nabii wa Mwenyezi Mungu linatimia. Maneno ama neno la manabii 400 linakosa kutimia. Nimekuambia hii story ili nikwambie hivi, wakati wote sikiliza Mungu anasema nini, na unapoenda kutafuta ushauri kabisa, si lazima uende kwa watu 1000. Labda kwa ndoa yako kuna changamoto, kazini kuna changamoto, shuleni kuna changamoto, yani mahali popote pale kuna changamoto, na kabisa umesema nataka niende kutafuta ushauri, nenda na kuunga mkono, lakini si lazima uulize ushauri kila mtu. Kuna watu ambao watakudanganya. Ulizia mtu mmoja ambaye kabisa hata ndani yako kabisa unajua huyu ataniambia ukweli. Ahabu alikuwa anajua kabisa kwamba Mikaya hasemi neno lake ila linalotoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini Ahabu hakuwa anataka kumsikiliza Mikaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake alikuwa keshafanya uamuzi.
Wakati mwingi tunafanya uamuzi, lakini bado tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu, tunaambia Mungu, Mungu nisaidie kujua. Mungu akusaidie aje kujua? Ndani yako tayari ushafanya uamuzi, mpaka kabisa Mungu akituma mtu anajaribu kukwambia nani hapa tembea hivi, unasema fulani najuanga hanitakiangi mazuri, hataki hata niendelee, hataki hata nipate ile promotion. Labda hiyo promotion kazini itakuwa mwanzo wa anguko lako, na unaambiwa vizuri, hapa nenda polepole, unasema hamnitaki. Sikiliza kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema, na huenda watu 400 wamekuambia uende left, lakini mmoja amekuambia uende right. Na kabisa ukikaa hivi ukisikiliza, unasema sauti ya huyu mmoja inafanana sauti yake Mwenyezi Mungu. Fuata hiyo, usiogope wale 400. Fuata ile moja ambayo unahisi kwamba kabisa hii ndio sauti ya Mwenyezi Mungu. Si Mungu akubariki jamani.